Bismillahi rrahmani rrahim. Qala almuallif rahimahullah, amesema mtunzi Allah amrehemu. Wa'lam, na ujue, annahu ma ubida Allahu bishai'in, hakika mambo yalivyo haabudiwi Allah kwa kitu chochote, mithli lkhawfi, mfano wa khofu, min Allahi subhanahu, hofu hiyo inatokana na Allah subhanahu. Wa tariqi lkhawfi, na njia ya kumwabudu Allah ni kuwa na hofu, walhuzni, na huzni, washafaqati, na upole, walhayai, na haya, min Allahi tabaraka wa taala, yote hayo yatoke kwa Allah taala. Qala almuallif rahimahullahu, wa'lam, na ujue, annahu, hakika mambo yalivyo, ma ubida Allahu bishai'in, haabudiwi Allah kwa kitu chochote, mithli lkhawfi, mfano wa khauf, min Allahi subhanahu, kutoka kwa Allah subhanahu. Wa tariqi alkhawfi, na njia ya kumwabudu Allah ni kuwa na hofu, walhuzni, na huzni, washafaqati, na upole, walhayai, na haya, min Allahi tabaraka wa taala, yote hayo kutoka kwa Allah subhanahu. Qawluhu, kauli yake, wa'lam annahu ma ubida Allahu bishay'in mithli al-khawfi min Allahi subhanahu, al-ibadatu tatarakkazu ala thalathati ashiya'in, ibada inajikita inajengeka juu ya vitu vitatu. Al-ibadatu, ibada, tatarakazu, inajikita au inajengeka, ala thalathati ashiyain, juu ya vitu vitatu. Alkhawf, kitu cha kwanza ni khauf. Warajau, kitu cha pili ni rajaa, matumaini au matarajio. Walmahabbatu, na kitu cha tatu mahabba. Khauf ya Allah, matumaini kutoka kwa Allah, mahabba ya Allah. Fa ibadatu llahi jalla wa ala, bas kumwabudu Allah tabaraka wa taala, la takunu ibadatan, haitokuwa ibada, illa idha tawaffarat fiha hadhihi al-umuru, isipokuwa yatakapotimia katika ibada hiyo mambo haya matatu. La takunu ibadatan, haiwi ibada, illa idha tawaffarat fiha hadhihi al-umur, isipokuwa yatakapotimia katika ibada hiyo mambo haya matatu. Jambo la kwanza, alkhawfu min Allahi, hofu kutoka kwa Allah, wa rajau rahmatillahi azza wa jalla, na kutaraji rehma ya Allah tukufu. Fala yakunu khawfun faqatu, na wala haiwi hofu tu, yani ibada haiwi kwa hofu tu. Fala yakunu khawfun faqatu, wala haiwi ibada ya kumwabudu Allah kwa hofu tu, hatta yaqnata min rahmatillahi, mpaka mtu akakata tamaa kutokana na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada haiwi yeye akawa anaogopa adhabu tu, moto tu, mpaka akakata tamaa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada haiwi hivi. Wala yakunu rajaun faqatun, wala hayawi matarajio ya rehma ya Allah tu. Ibada haiwi kwa kutaraji rehma za Allah tu, hatta ya'mana min makri llahi, mpaka mtu akajiamanisha kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akawa na matumaini mengi yaliyopitiliza mpaka akawa amhofu Allah, badala yake akajiamanisha na adhabu ya Allah kwamba nitasalimika tu insha Allah, inna Allaha ghafurur rahim. Kwa hiyo haiwi ibada kwa rajaa tu, matumaini tu kwamba insha Allah tutapata hiyo pepo hiyo insha Allah, bila matendo mema. Hili litampelekea yeye kujiamanisha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakunu mahabbatun faqatu, wala ibada haiwi kwa mahabba tu, biduni khawfin wa rajain, bila khof na kutaraji rehma za Allah. Khauf ni kuogopa adhabu ya Allah, raja ni kutaraji rehma ya Allah. Kwa hiyo hayawi mahaba bila kuogopa adhabu ya Allah na bila ya kutaraji rehma ya Allah. Bal la budda min athalathati, bali lazima ibada hiyo yakamilike mambo matatu: khawfun wa rajaun wa mahabbatu lillahi azza wa jalla. Khauf, raja na mahabba ya Allah azza wa jalla. Walihadha qalu, na kwa ajili hii wamesema ulama wa haq, man abada Allaha bil khawfi faqatu fahuwa kharijiyun, yeyote ambaye atamwabudu Allah kwa hofu tu, basi yeye ni kharijiyun. Lianna hadhihi tariqatu lkhawariji, kwa sababu hii ndiyo njia ya makhawariji. Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu ilipokuwa inaeleza sifa 40 za makhawarij, moja sifa zao akasema hawa dini yao imekuwa ni kuzitaja aya za adhabu, aya za moto, Ukafiri na unafiki na ufasiki na dhulma basi. Alafu aya hizo hizo za makufari na wanafiki wakawakabidhi na kuwapachika waumini. Kwa hiyo wao wakawa na mhofu sana Allah, mpaka wakaacha kuvaa vizuri, wakaacha kula, wakaacha miji, wakaenda maporini. Maisha yao yakawa ni hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yeyote ambaye atamwabudu Allah kwa hofu tu, fahuwa kharijiyun, basi huyu ni khariji, kwa sababu kaacha nguzo mbili za ibada. Ibada ina nguzo tatu: moja khauf, mbili raja, tatu mahabbatullah. Ye kamwabudu kwa hofu tu, huyu ni khariji. Lianna hadhihi tariqata alkhawarij, hii ndiyo njia ya da'wa ya makhawarij. Liannahum ashabul wa'id, kwa sababu khawarij wao ni watu wa makemeo tu, da'wa yao ipo kwenye makemeo tu. Aya zile za wa'id na hadithi za wa'id, nani kafir nani muslim, basi da'wa yao imesimama hapo. Waman abada Allah birrajai faqatu, na mwenye kumwabudu Allah kwa matumaini tu, ibadati zikawa hamna, na hata kama zikiwepo matumaini yamezidi, hakuna hofu hata kidogo, fahuwa murji'i, basi yeye ni murji. Murji'i ni wale watu ambao wanataraji rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama mtu matendo mema hana, si lazima kufanya ibadati. Dini imani. Kwa yule ambaye atamwabudu Allah kwa matumaini tu, akawa na 100% ya kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa murji'i, basi yeye ni murji. Kama tulivyoona khariji huku, yeye ana 100% ya kukosa adhabu, ya kukosa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake. Kwa hiyo muda wote anajiona yeye ana mapungufu tu, pepo ya Allah haipatikani kwa mtu dhaifu kama yeye. Kwa matokeo yake anakuwa katika hali ngumu sana, mpaka anapatwa na hali ya ugonjwa wa moyo. Yaani anafikiria namna adhabu, namna kadha, muda wote yeye yupo hivyo. Huyo akawa ni khariji na huyo akawa ni murji. Hakuna usalama kwa mtu yoyote na hakuna aliyefaidika katika hawa. Aliyekuwa murji huyo hatari huyo, dini hana na ibada ikamiliki, kwa kuwa ameacha nguzo mbili. Nguzo yenyewe ni nini? Khauf na mahaba. Lianna hadhihi tariqatu almurji'ati, kwa sababu hii ndiyo njia ya murji'a. Njia hii ndiyo njia ya murji'a, alladhina la yakhafuna Allah, ambao hawamhofu Allah. Murji'a wao hawamhofu Allah. Na hii itikadi unaweza ukasema murji'a walikuwa zamani, sasa wamekufa, lakini mbona hivi vitabu bado vinawataja? Jawabu, naam, wapo ambao wanasema dini imani. Bwana wewe mbona uswali? Kwani kuswali mtu unapata pepo? Dini imani, hamna imani. Lakini yeye ukimwambia ni murjia, unafikiri atakubali kwamba yeye ni murjia? Unadhani atakubali kwamba yeye ni murjia? Hatokubali. Ambia mimi ahli sunna wal jamaa, hali ya kuwa ahli sunna wal jamaa hawaamini hilo. Ahli sunna wal jamaa wanaamini ibada lazima zikamilike sharti tatu zote kwa mtu, ikikosekana moja si ahli sunna, hata ukidai. Sasa ahli sunna ni aqida, sio jina. Aqida hii ya ahli sunna, hii si ahli sunna. Kwa hiyo makhawariji walikuwa zama hizo, Leo kwa nini vitabu vinazungumza? Wapo wanaojinasibisha na haya, lakini je, ukimwambia we ni kharijiyun anakubali? Hakubali kwamba ni khariji, hakubali. Na huyu ukimwambia ni wewe ni murji, hatokubali. Mimi Muislamu bwana, kwani unaniita jina baya? Murji walikuwa makafiri, mimi Muislamu bwana. Alikuwa kafiri kwa itikadi yake. Kwa hiyo lianna hadhihi tariqatu almurji'a, hii ni njia ya murji'a, alladhina la yakhafuna Allah, ambao kwamba wamkhofu Allah. Wa innama ya'tamiduna ala arrajai faqatun, hakika si vinginevyo watu hao wanategemea juu ya kumhofu, juu ya kutaraji rehma za Allah tu. Fa innama wa innama, na hakika si vinginevyo, ya'tamiduna ala arrajai faqatu, wao wanategemea raja tu, kwamba rehma ya Allah itapatikana na pepo, alimradi yeye anaitwa Juma, Qasim, Sultan, hawe na matendo asiwe na matendo, atapata pepo ya Allah, kwa kuwa yeye sio mushiriki, yeye ni muslim. Wallahu jalla wa ala yaqul, na Allah mtukufu anasema, afa aminu makra Allahi, hivyo wamejiamanisha na adhabu ya Allah, hivyo wamejiamanisha na adhabu ya Allah. Fala ya'manu makra Allahi, wala hawajiamanishi na adhabu ya Allah, illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu wenye hasara. Kwa Murji'a wamejiamanisha na adhabu ya Allah, na wanaojiamanisha na adhabu ya Allah ni watu wenye kupata hasara. Afaaminu makra Allah, hivyo wamejiamanisha na adhabu ya Allah. Fala ya'manu makra Allah, wala hawajiamanishi na adhabu ya Allah, illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu wenye hasara. Suratu A'raf aya 99. Kwa yule ambaye ibada hana, na ukimwambia atekeleze ibada, kazi yake anamwambia niombee dua tu, tuombeane dua, ukiswali niombee dua, niombee dua. Na ukizidi anamwambia bwana, dini imani. Na hapo hapo anachukua kipande cha clip ya Dr. Sule, hakuna pepo ya kuswali swali. Huku ni kujiamanisha na adhabu ya Allah, na hakuna anayejiamanisha na adhabu ya Allah isipokuwa wale wenye hasara. Akamalizia, waman abada Allah bil mahabbati faqatu, na mwenye kumwabudu Allah kwa mahaba tu, fahuwa sufiyun, basi yeye ni sufi. Lianna sufiyata, kwa sababu masufi, yaquluna, wanasema, la na'budu Allaha tama'an fi jannatihi, hatumwabudu Allah kwa kutamani pepo yake. Sisi hatumwabudu Allah kwa kuitamani pepo yake. Wala na'buduhu khawfan min narihi, kutoka kwenye mti hapo. Wala na'buduhu khawfan min narihi, na wala hatumwabudu kwa kuogopa moto wake. Sisi hatumwabudu kwa kuogopa moto, la, tuogopi moto sisi. Wa innama na'buduhu mahabbata lahu faqatu, sisi tunamwabudu kwa kumpenda tu. Hii ni mahaba. Tizama ya maneno, la na'budu Allah tama'an fi jannatihi, hatumwabudu Allah kwa kutamani pepo yake.
Kutamani ndio nini inaitwa raja. Sisi hatumwabudu Allah kwa raja, kwamba ipo siku tukimwabudu atatuingiza peponi. Hatuna hilo sisi, wala tutaraji hilo. Wala na'buduhu khawfan min nari, hii ndio hofu. Hatumwabudu kwamba kwa sababu ya kuhofia moto wake, kwamba kama tujamwabudu atatuchoma. Hatumwabudu kwa sababu ya kuogopa moto wake. Wa innama, na hakika si vinginevyo, na'buduhu mahabbata lahu faqat, si tunamwabudu kwa kumpenda yeye tu. Wa hadha dalalun, na huu ni upotevu. Fala budda, basi ni lazima, an ta'buda Allah, wewe umwabudu Allah, bilkhawfi warrajai walmahabbati, kwa kuhofu adhabu ya Allah, kwamba kama sijafanya ibada nitapata adhabu ya Allah, warrajai, na matumaini ya kupata rehma na pepo ya Allah. Nikimwabudu Allah, Allah ameniahidi kupata pepo, uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa wale wamchao, na mimi najitahidi kumcha ili nipate pepo. Wal mahabba, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Hizi ni nguzo tatu za ibada. Ikikosekana moja tu, akida yako itakuwa imepinda na msimamo wako utakuwa sio sawa. Kama sio kharijiyun utakuwa ni murji'i, na kama si murji'i utakuwa ni sufi. Qawluhu wa tariqi alkhawfi walhuzni washafaqati walhayai min Allah tabaraka wa taala, ay alayka bilhayai min Allah, jilazimishe kuwa na haya, jilazimishe kuwa na haya kwa Allah subhana, umwonee haya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya maasi ujue Allah anakuona, kwa jilazimishe kuwa na haya. Wal hayau min Allah, na haya natoka na Allah, yani umhofu Allah, umuonee haya Allah. Alla yaraka ala maasiyatihi, haya yenyewe asikuone yeye juu ya maasi. Allah asikuone popote unamuasi yeye, uwe na haya, asikuone Allah pahali fulani unamuasi yeye. Anta tastahyi min almakhluqina, wewe unaona haya kwa viumbe, unaona haya kutokana na viumbe watu. An yarauka ala shay'in, kukuona wewe juu ya kitu fulani unachokifanya, la yaliqu, hakiendani na wewe, hakiendani na wewe. Mtu akitaka kufanya maasi, akishaona kwamba watu akiniona nafanya maasi haya watanichukuliaje, anajificha. Ndio haya hii. Wewe unaonea haya watu ili wasikuone unafanya dhambi ambayo haiendani na wewe. Watu watasema wewe vipi, mbona unafanya haya? Wewe unastahili kufanya haya. Fakaifa la tastahyi min Allah, sasa vipi umuonei haya Allah? An yaraka ala maasiyatihi, kukuona wewe juu ya maasi yake. Au huamini kwamba Allah anakuona? Hii ni dalili ya kujulisha imani yako imepoa, imani yako imeshuka. Ukafanya maasi mbele ya watu, unatukana mbele ya watu, unakata viuno mbele ya watu, unasengenya mbele ya watu, unaongopa mbele ya watu, wacheza madrafti mbele ya watu, mabao Yaani wewe na mwenyewe unafurahi, unamwasi Allah unafurahi, lakini ukimwasi mwanadamu kwa jambo ambalo aliendani na wanadamu unajificha. Hii ni dalili ya kujulisha imani yako wewe imepoa. Walhayau shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu, kipande kinachotokana na imani, na imeelezwa kwamba haya haikai ila kwa mtu mwenye imani. Ikiondoka imani na haya itaondoka. Ukiona mtu huyu ana haya, ima kwa watu au kwa Allah, ana imani. Na ukiona mtu ana imani, basi haya atakuwa nayo. Kikiondoka kimoja na kingine akibaki. Ikiondoka imani, haya haitobaki, na ikiondoka haya, imani haitobaki, kwa sababu alhayau shu'batun min aliman. Sasa mtu asijisifu akasema mimi sina noma, mimi sioni haya, mambo yangu nikitaka simwogopi mtu. Sio ujasiri wa haki huo. Huo ni usheitani. Kwa one haya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha ajibun, fahadha shay'un ajibun min al-insan, hiki ni kitu cha ajabu sana kwa mwanadamu. Anamuonea haya kiumbe asimuone katika jambo lolote ambalo aliendani na binadamu, alafu amuonei haya Allah jalla waala ambaye anamuona katika kila sekta. Hiki ni kitu cha ajabu sana kwa mwanadamu. Kama huna muda wa kufanya kazi zako, ni bora ujifungie chumbani, twalii vitabu vyako, chukua Qur'ani, chukua hadithi, isomee. Lakini huna muda, ndo unatafuta kijiwe. Muda huu bado vijiweni wewe, bado muda huu wewe wa kukaa vijiweni. Vijiweni wanakaa watu wapumbavu, hawana akili, hawaelewi dini yao, hawajui kwamba haya yote nayosema yanaandikwa. Wewe ushakaa darasani, bado tuna vijiwe vibovu, unatafuta nini? Bado na maswahiba wabovu, unatafuta nini? Umuone haya Allah. Hii ni dalili ya kujulisha bado hujajua dini. Allah hajakufahamisha dini. Kifahamishwa we mwenyewe utaacha kukaa vijiwe vibovu na utaenda ndani. Jisomee Qur'ani ndani, kheri kuliko mnakaa hapo mnacheka hapo mnafanyeje. Hivyo vicheko vinaandikwa. Utasalimika wewe kusengenyana watu, utasalimika kutizama wasichana waliopita, huu mguu wa bia, mguu wa chelewa, mguu wa nini, kana wahuni. Ni kitu cha ajabu sana kwa mwanadamu. Kama qala Allahu ta'ala, yastakhfuna minan nas, wanajificha kutokana na watu, wanajificha kutokana na watu, maovu yao wanayaficha watu wasijue. Nenda gesti ya mbali kabisa, watu wasisitukie. Gesti hizi za karibu watatuona bwana, nenda mbali sana huko. Kama kwa mganga, naenda kwa mganga wa mbali. Nikienda waganga wa karibu nitaonekana na kanzu zangu hizi mbele za watu. Huko wanaokujua unavaa kanzu, huko unavaa mabantiluna, nguo za makufari. Yastakhfuna minan nas, wanajificha kutokana na watu. Wala yastakhfuna min Allah, wala wajifichi kutokana na Allah. Kujificha maana yake nini? Wanawahofia watu au wamhofii Allah jalla wa ala, wa huwa ma'ahum, na hali ya kuwa Allah yuko pamoja na wao. Ukiwa na watu, ukiwa peke yako, Allah yuko pamoja nao. Idh yubayituna ma la yarda min alqawl, pindi wanapokesha kujadili na kuzungumza mambo ambayo hayaridhii, maneno ambayo hayaridhiwi na Allah. Watu wanakesha wanazungumza porojo zao. Hujaelewa? Makafiri walikuwa wanakusanyika, wanakaa vikao vya siri kweli kweli, watu hawajui, wanajadili namna gani watauangamiza Uislamu. Maneno yao hayo wanaojadili, Wanaona ni siri, watu asijue, asijue yoyote. Wanajificha na watu, hawajifichi na Allah. Allah yuko pamoja na wao pindi wanapokesha katika mazungumzo yao ambayo Allah hayaridhii. Yastakhfuna minan nas, wanajificha na watu. Wala yastakhfuna min Allah, wala hawajifichi kutokana na Allah. Wa huwa ma'ahum, na yeye Allah yuko pamoja na wao. Idh yubayituna ma la yarda, pindi wanapokesha na yale ambayo hayaridhiwi, min alqaul, miongoni mwa maneno. Wanaongea maneno ambayo Allah tabaraka wa taala hayaridhii. Kwa hiyo aya ilikuwa na wahusu wale makufar walipokuwa wanajadili kuuvunja Uislamu, na wewe ukaa kijiweni kwako hivyo hivyo, mazungumzo yako yanavunja Uislamu, kwa sababu hivyo wanajadili dini pale. Sasa kinyume na dini ni nini? Si ukafiri? Hayo unayozungumza, unazungumza nini? Unazungumza hadithi pale? Kinyume na hadithi, si tunazungumza ya Bob Marley. Sasa watu wanajificha kutokana na watu, hawajifichi kutokana na Allah, na hali ya kuwa Allah yuko pamoja na wao pindi wanapozungumza porojo zao zote ambazo kwamba Allah jalla waala hazimridhii. Huu si muda wa kukaa vijiweni na watu na kuendeleza porojo. Ni muda wa kukaa wewe na wake zako, wewe na watoto wako, wewe na jamii, wewe na kadha. Hivyo fanya hivyo basi. Mambo mangapi uyaelewi? Chukua hadithi mbili ukahifadhi, si bora? Muda huu unakaa masaa matatu, masaa manne. Ungekuwa unatalii wewe, si ungekuwa umehifadhi juzuu japo moja? Masaa manne ungehifadhi sura ngapi wewe? Qur'ani mbovu hujahifadhi japo juzuu moja. Wewe unatarajia aje Jibril akwambie uhifadhi juzuu moja? Hadithi ndio mbovu, kila kitabu kibovu. Weshe makaratasi tu mpaka uangalie ndio unajua. Sasa hii hali si mbaya sana, bado muda huu huu unautumia kwenye vijiwe. Fahadha shay'un ajibu min al-insan, hiki ni kitu cha ajabu sana kwa mwanadamu. Kwa hiyo baada ya kuileta aya nasema fa alaika an tastahi min Allahi awalan, wewe unatakiwa umuone haya kwanza, kwanza umuone haya Allah. Watatajannaba maasihi, na ujiepushe na maasi ya kumuasi yeye. Liannahu yaraka, kwa sababu yeye anakuona. Liannahu yaraka, kwa sababu yeye anakuona. Mnasemaje? Mnayo nguvu kuendelea? Natosha. Tayeb.